Data Wakristo wamechanga pesa wakamtumia Nairobi akuje kusaidia Wakristo wenzake hapa, lakini elimu aliyokuja naye nashangaa, kwa maana amesema amani ya Mungu huwapatie sehemu ambayo hakuna amani. Jamani, hebu msikie Yesu, asalamu alaikum kwa Kiswahili maanake amani iwe juu yako. Hii ndio salamu. Nikatoa challenge, akija hapa aseme Bwana asifiwe ni salamu. In which verse? Kwa andiko gani ndani ya Biblia? Ametoa?
Hakuna.
Hajatoa because hakuna. Bwana asifiwe sio salamu, lakini asalamu alaikum, amani ya Mungu juu yako ni salamu. Yesu asemaje? Kitabu cha Luka 15. Si mahali ambayo hakuna amani, mahali popote.
Anasema ni salamu ya watu wa pwani.
Anachokesha huyu. Hebu soma andiko.
Haya, 15 kitabu ni cha Luka
Bwana asifiwe, salamu watu wa motoni. Twende.
inasema Na nyumba yoyote mtakayoingia,
Naam. Na nyumba yote mtakayoingia, kabla muingie, semeni kwanza.
semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu.
Nani amesema hayo maneno?
Ni Yesu.
Sasa mueleweke pasta. Pasta amechanganyikiwa. Pasta akasema ati mimi ndio nimesema sinagogi ni msikiti, sio mimi. Biblia yenu, chukua Biblia 4:16 Luka.
Ninayo. 4:16 inasema
Sio mimi niliyosema sinagogi ni msikiti, la, ni Biblia yenu. Kama sivyo chomeni. Twende.
akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
Naam. Asante. Ehe. Kama Sinagogi maana yake nini?
Maana yake waliandika ikakauka kwamba sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Hey. Ehe. Ni Hey. Swali, aliyoandika ni mimi au ni Biblia?
Biblia.
Sasa mnalaumu mimi nini? Biblia imesema sinagogi ni msikiti na Yesu kaenda msikitini.
Barakallahu fik.
Nikatoa challenge ya pili, kwa pasta atakayekuja hapa, wapi andiko Yesu kaenda kanisani? Ametoa?
Hakutoa,
Nimetoa Yesu msikitini, nimetoa Musa msikitini, kwa maana ndio dini yao. Swali, wapi andiko Yesu kaenda kanisa? Ametoa?
hajatoa, labda andike leo.
30 minutes amemaliza hapa, hakuna andiko ametoa Yesu kaenda kanisa. Yeye alijifunza kwa nani? Kisha akasema wafuasi wa Kristo wanaitwa Wakristo. Hii ni jina la kupanga 11:25 Matendo ya Mitume, maelezo yake Krimanto, haraka haraka.
Implimanto.
Eh, chukua pale haraka haraka ukisoma hapo uko naye.
Niko nayo.
Tafsiri ndio hii,
Hebu angalia kama uko naye, Krimanto uko naye pale kwa gari.
Biblia ya Kiafrika.
Eh, hapo hawezi leta, ni wajanja hawa. Soma andiko kwanza tukisubiria maelezo.
Kitabu ni cha
11:25 Matendo ya Mitume.
11:25 Matendo ya Mitume.
Eh. Alafu acheni waambie kitu wa Kristo. Unaona hawa bwana wa SDA, hawa ni Waislamu kimpango mpango. Hawa ni Waislamu. Wewe angalia, hii meza yote ni vitabu za msikitini. Biblia ni mbili.
Eh, tafsiri ya Sahihi Bukhari ya Kiswahili.
Na watu wamenunua ni wao, sisi wao ndio wamenunua. Hawa ni Waislamu nusu, wa Kristo nusu. Kwa nini hawasherekei Christmas hawa? Kama nasingizia kija hapa aseme wanasherekea hawa.
Eh.
Kanisa yao haina msalaba hawa. Kwa hivyo hawa ni Waislamu nusu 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 hawa. Wanajifanya wako kwenu lakini wako kwetu. Soma andiko.
Inasema hivi, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Hey. Kisha Sauli ndio Paul.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ehe. Asante.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Hey. Hey. Asante. Na wanafunzi Antiokia. Angalia Biblia, soma maelezo yake. Maelezo nini maana ya Wakristo? Twende peleka huko.
Mpaka kieleweke,
Kieleweke. Maelezo yake soma.
hakuna kutangatanga hapa.
Angalia Wakristo wajanja wamenunua vitabu zote, lakini hiyo msema kweli wamekataa kuleta. Waislamu tuko nazo, ili amue tutachukua magari, tuko nazo hapa. Soma andiko.
Aya 11 25 inasema hivi, Wakristo, Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Hey, maelezo yake nasemaje? Hey, Wakristo, Wakristo maana yake, twende, hilo
Hilo ni jina la kupanga
hilo ni jina la kupanga.
Upanga walilotumia wapagani wa Antiokia
Asante. Walipotumia wapagan, pagan watu ambao hawana dini wa Antiokia,
katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
kumbe Wakristo ni jina imetokana kina nani?
Wakristo.
Ah, jina Wakristo imeitwa kina nani?
Na
Wapagani. Pagans wamewapatia Wakristo dini inaitwaje? Ukristo. Nini maana ya Christ? Wewe umekuja kuogopea watu ambao wanakuwadanganya. Nini maana ya Christ? 2:10 Samueli wa kwanza ama ukurasa wa 82, 2:82 ukurasa, twende.
282.
Neno hili Masihi,
Neno hili Masihi.
twende haraka haraka.
Safi, nikamate mwalimu wangu hii hapa.
Na
Inasema hivi.
Ukurasa wa 282,
E, mimi, neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta
neno hili Masihi kwa lugha wa Ibrania maana yake mti wa mafuta.
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme
Ehe, asante. Mfalme wa Ibrania anamwita Masihi, kuhani wa Ibrania anamwita Masihi, nabii wa Ibrania anamwita Masihi.
au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa lugha ya Kigiriki. Kwa hivyo ukimwona President Uhuru wa Kiriko namuita Kristo. Ukimwona MCA because ni kiongozi wa Kiriko namuita Kristo. Kwa hivyo Kristo ni mtu aliyetiwa mafuta kuwa kiongozi. Hata mkataa mpige Biblia, sio mimi. Iko wazi. Hakuna mahali Yesu kaenda kanisani, haipatikani wala haipo. Akakaja hapa akasema Muhammad kasilimisha shetani, akasilimisha jini.
Allahu alayhi wasallam.
Kwa hivyo dini ya majini ni Uislamu. Umesahau Yesu alikuwa amemhubiria shetani akawa Mkristo. Umesahau 6:70 Yohana.
Kitabu cha Yohana 6:70.
Shetani dini yake ni Mkristo. Twende.
Inasema Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara
Hey. Yesu akawajibu, je, sikuwachagua ndio wanafunzi wangu 12?
na mmoja wenu ni shetani?
Kumbe wanafunzi wa Yesu alikuwa ni nani?
Na shetani
Mwanafunzi wa Yesu alikuwa ni nani?
ni shetani.
Sasa wewe hiyo hujaona.
Kwa hivyo Yesu alihubiria mpaka shetani.
Yesu alihubiria mpaka shetani akawa ni Mkristo na akaamini. 3:11 Marko.
3:11 inasema na pepo wachafu kila walipomwona Yesu walianguka mbele zake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu,
Waliamini sana, yaani mashetani wabaya. Eh, eh, ndiyo wewe Yesu. Na Wakristo jana wamesema Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu, wa Mungu.
Na shetani anasema Yesu ni mwana wa nani? Kumbe imani ya shetani na Wakristo ngapi?
Ngoma moja,
Alafu Jumapili mnamtoa toka pepo, receive, toka, atoke aende wapi na ako nyumbani?
makao yake makuu.
2:11 Ufunuo.
2:11
Ako nyumbani, unamtoa aende wapi? Toka aende wapi? Wewe umekodisha nyumba hapo Wasonyiri, unaishi hapa, alafu mtu akwambia toka, unatoka uende wapi? Ni kwako. Shetani. Na ndio kila Jumapili mapasta wanamtoa kanisani na hatoki. Kila Jumapili lazima atolewe, yuko pale pale. Twende.
inasema yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Eh. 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 Roho inaambia makanisa yote nini?
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti wa pili.
Asante.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali makali kuwili, na pajua ukaapo, yani hapo kanisani, na pajua ukaapo hapo kanisani ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Hiyo ongeza katika orodha. Wenye maliza. Wapi mwalimu? Kuna nini? Hey, kuna nini? Ndipo. Kwa hivyo ukitaka kiti cha bwana mkubwa kiko huko. Basi usiangalie vibaya, tumetualika pokea polepole, toa suti na tai, ingia msikitini, ufuate dini ya kweli, dini ya manabii, dini ya haki, dini ya kupeleka uzima wa milele. Usiende motoni pasta, dini ya wazungu watee ndani. Nimesema hapa hii dini ya SDA, kanisa la SDA imeanzishwa na mwanamke anaitwa Ellen G. White kutoka Marekani. Amekataa.
Akatalie wapi?
Yesu alikuwa Israeli wapi na wapi? Uislamu sio Muhammad kaanzisha. Quran sura ya pili ya 213.
Mbili 213.
Hey, dini ya SDA imeanzia Marekani, imeanzishwa na mama mwanamke anaitwa Ellen G. White. Basi akija hapa akatae. Makao makuu iko Amerika, sio Israeli. Yesu alikuwa Israeli. Kama ni kweli.
213 inasema
Afadhali ndugu zetu Masai wanafuata mila. Afadhali wewe mambo ya wazungu wazungu wataki. Mungu abariki sana wa Masai. Twende.
Wameshikilia mila vizuri.
Wameshikilia mila afadhali wao na mambo yao ni mazuri mazuri. Wanao bibi mbili mbili. Unaona eh? Si hao wanakaa kamoja. Unakaa kamoja kama vile tochi ya pikipiki. Wewe namna gani basi? Soma andiko.
Inasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki
Hey! Watu wote waliokuwa dini moja ya haki.
aliyokuja nayo Nabii Adamu, kisha wakahitilafiana.
Asante. Ehe.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremsha vitabu vilivyoshikamana na haki.
Hey. Ehe. Ehe. Ndio. Na kwa hivyo iko wazi. Kisha nasema Uislamu ni Muhammadi akaja nao. Ni kweli Muhammadi akakuja na Uislamu, lakini hajaanzisha Uislamu. Kiswahili ndio shida. Huyu jamani mtu wa Central eh? Kiswahili ni shida.
Si unajua huko kwetu shida ya rale.
Shida. Rare ni shida kwa Kikuyu.
Alikwenda Malindi.
Sasa Kiswahili ni shida. Muhammad hajaanzisha Uislamu.
Haya, vipi tena?
Amekanyaga waya.